Duncan Otieno, Calvin Odongo, Kennedy Asewe na Josiah Otimo ni kati ya washukiwa wanaozuiliwa na polisi wakitajwa na makosa ya kumiliki vilipuzi wakiwa bomani mwa mfanyabiashara Jimi Wanjigi. Washukiwa hao leo walifikishwa mahakamani na walikanusha kuwa na silaha hizo waliposhtakiwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Rose Ndombi mnamo Ijumaa. Na hayo yakijiri, mtazamaji, ni baada ya kukaa siku 8 chini ya ulinzi wa polisi. Vibarua wanne waliokamatwa mnamo Agosti tarehe 8 nje ya makazi ya Muthaiga Jimi Wanjigi wameshtakiwa kwa kumiliki silaha hizo kinyume na sheria. Katika ombi la kuzuia mashtaka yao, wamelalamikia kuteswa kutokana na uhusiano wao na kiongozi wa chama cha kisiasa cha Safina.
The details of them being smoke canisters or smoke grenades. The charge sheet does not sufficiently disclose the information, but the court has released them on a cash bail of 100,000 shillings each, which we are now processing. We'll be back in court on the 4th of September. From where we stand, this appears or looks, it's apparent that this is politically motivated, a political witch hunt. But we will, of course, for their participation in the Nane Nane protests and for their membership of Bunge la Wananchi, which is a grassroots organization, and what the state perceives as their association with Jimi Wanjigi.